Watoto wasisumbuliwe, waendelee na raha yao. Ni bora ninyi mkalala kwenye turubai, watoto waendelee kula nchi. Lakini pia muwanunulie lesoni zao. Lakini pia wanatakiwa wawe na vyeti vya kubariki. Hivi vyeti vya kubariki watoto hawa mtaongea na mchungaji wa mtaa, atawaelekeza namna gani mtavipata. Vipo vyeti vya kubariki watoto, lakini hakikisheni watoto hawa wanakuwa na vyeti vya kuzaliwa, wavipate mapema, maana watoto hawa ni hazina ya Mungu. Lakini pia kwa nini Yesu hakubatiza watoto? Marko 10:13. Basi wakamletea watoto wadogo ili waguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Kwa watoto hao wadogo, badala ya kuwabatiza tunawabarikia. Wakifika umri wa kutambua mema na mabaya watabatizwa. Na ndiyo maana watoto hao wadogo, kwa sababu hawajui chochote, hata kukiwa na maendeleo ya kijiji huwa hatuendi nao, wao wanabaki, maana hawajui chochote. Hata kukiwa na msako wa vyoo, wa kodi nyumbani, watoto wakiwepo huwa hawasumbuliwi. Wanaotafuta ni watu wa nini? Watu wazima. Kwa hiyo watoto hawa nakwenda kuwaweka wakfu, na Bwana wapatie kibali cha kuishi maisha marefu. Waombe wazee wa makanisa wote, nakuja hapa, shika mtoto mmoja mmoja, na wachungaji, shika mtoto mmoja mmoja. Angalizo, shika mtoto mwepesi. Nilikuwa nimewaonya wenzenu kule Mafinga kwamba shika mwepesi. Mzee mwingine kajitaka shika mtoto mkubwa mkubwa. Tumepiga magoti tunaomba, nikasikia ngoma. Sasa mtoto akalia. Sasa sijajua kama yule mama aliendelea kufuma maki na mtoto wake ameanguka. Kwa hiyo vigezo na masharti kuzingatia. Mwepesi. Ukichukua naye kuzidi, na mimi nikavuviwa nikaomba ombi refu, ukianguka naye haya ni usi. Wazee wa kanisa karibuni. Karibuni wazee wa kanisa, nashika mtoto. Kanisa, shika mtoto, shika mtoto. Mwepesi. Mgonjwa. Ulikuwa unacheka sana wewe. Basi tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya watoto hawa Baba. Asante kwa ajili ya wazazi hawa. Walivumilia maumivu yote, walivumilia uchungu wote, na kwa hakika Bwana ukaweka mkono wako na watoto hawa wakazaliwa. Watoto hawa wamezaliwa katika angahewa hii iliyochafuka, katika dunia hii ambayo ina maradhi na shida mbalimbali, ina changamoto za kila namna, lakini kwa kuwa umeleta watoto hawa katika anga hii, ninaomba Baba ukaendelee kuwaepushia na matatizo na maradhi yote. Zaidi ya yote Baba, hata maziwa wanayonyonya kwa mama zao yakawe ni maziwa yanayoleta wokovu katika miili ya watoto hao, yakawe ni maziwa ambayo yanaponya magonjwa ya watoto hao. Lakini pia hawa wamama nao ukawabariki, ukawapatia afya njema, ili wakaendelee kutoa maziwa mengi, ili watoto hawa wasipate unyafuzi. Mungu wetu, endelea kuwapatia amani wazazi hawa. Tunakwenda kuweka mikono juu yao Baba. Wewe mwenyewe uliye Mungu wetu na mwenye mikono ambayo ina alama kwa ajili ya upendo wako kutukomboa sisi, wewe ndiye ukaweke mikono halisi juu ya watoto hawa. Watoto hawa Baba, hata kama wataumwa, maji wanayokunywa na maziwa wanayonyonya kwa mama yakawe ni dawa ya uponyaji. Lakini zaidi ya yote watoto wa Baba, kwa kuwa hawajui jambo lolote, tunaweka mikononi mwako.
Watakapokuwa wanaendelea na makuzi, wakakuwe wakikupendeza wewe Mungu pamoja na mwanadamu. Na zaidi ya yote, watakapokuwa wamefika umri wa kwenda shule, kila mtoto ambaye tumemshika hapa kwa sababu tumemweka wakfu akawe kielelezo katika masomo yake. Ndivyo tunavyoomba na kutumaini kupitia jina lako uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Sasa wazee, endeleeni kushika, unambariki mtoto.